Wanasikia kufarijika. Unapokuja anakuja kikwazo. Mungu aturumie sana.
Amen.
Behavior yako, unasema ya kwamba umeokoka, unasumbua watu wengine hata kazini, hata wasupervisor unawasumbua.
Yeah.
Fika kanisani utawazia kama ni malaika ametoka Yerusalemu ameletea ujumbe. Kanisani mnyenyekevu. Toka hapo wende kazini, uliza huyo sumfu atusumbua. Inabidi uwe kielelezo, hata watu wengine wakunuse wasikie kama huyu anaokova, banauliza huyu ni mtu gani? Amen.
Amen.
Hata wanafunzi walijiuliza wakati Yesu anakemea pepo ikamtii, sema huyu ni mtu gani? Hata pepo humtii. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, unapokuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima utatii neno lake. Kwa neno lake amesema, kwa neno lake kwenye kitabu cha Yohana 14, 15, 16. Asi mkinipenda mtazishika amri zangu. Sio Yesu amesema? Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitaomba kwa Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndio Yesu amesema atakaa nanyi hata milele. Kwanza mzishike amri zangu, mkishazishika nami nitaomba Baba, ye peke yuko pale, kuna waambie, nitaomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Enyi wa Kristo, Ukristo kuamini kunani kuokoka ni vizuri, kuamini ni vizuri, lakini kuna watu wanaamini lakini hawataki Roho Mtakatifu waongoze. Hawataki Roho Mtakatifu, wanamfukuza Roho Mtakatifu. Ndio wasumbufu ambao wanakaa makanisani na watokaki makanisa. Hawatokaki. Vinakuwa vikwazo, vipingamizi. Hawatokaki hao watu. Wako pale juu ya kusumbua tu. Lakini pamoja na hiyo Mungu anajua walio wake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu anajua walio wake. Na Mungu atusaidie tuwe wanafunzi wa Yesu. Tuwe wanafunzi wa Yesu. Tuishi duniani wanafunzi wa Yesu kama waenda mbingu. Dunia sio makao yetu. Ndio maana tumemwamini, tunajua kwamba siku moja tutatoka katika mili hii ya mavumbi. Tutamwona Mungu aliyetuita tuwe wana wake hapa duniani. Tuishi maisha ya utakatifu. Na Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Basi kwa hiyo tunashukuru kwa neno la Mungu. Tutaenda kutoa sadaka zetu. Karibu kwa chorus.
Tumsifu, tumsifu.